Yote sasa tunapata njia mzuri ya kuingiza korosho mpya, na msimu mpya unaanza mwezi huu wa Oktoba, na kama ambavyo mnunuzi huyu ameahidi kununua nusu ya tani tunazozalisha nchini, kwa ni jambo jema, jambo jema. Jana tumezungumza na wizara kwa pamoja na wakuu wa mikoa ya korosho yote waandae utaratibu mzuri, lakini utaratibu huo pia uweze kuwapa nafasi ya kwanza wale wawekezaji wa ndani wenye viwanda, tujue mahitaji yao, tutenge korosho zao zinazobaki ziingie sokoni. Sasa kama ametuambia ananunua zaidi ya tani 100,000, tutakuwa tumeshamaliza mzigo. Wafanyabiashara wengine watapata zile, lakini waingie kwenye mnada. Tumesema watu waingie kwenye mnada, taka bei mzuri, anayebidi vizuri ndio tunampa korosho. Kwa hiyo hilo nadhani litasimamiwa. Sasa swala ujenzi wa viwanda lisimamia kutana na TIRA na Wizara ya Viwanda Biashara. Huyu ameonyesha nia ya kujenga maeneo tunayo mikoa yote, watafute eneo ambao wanataka, tutapeleka huduma za maji, umeme, hakuna shida, ili aweze kuwekeza. Na tunapenda sana kauli yake ya kwamba by December anataka kuanza kuprocess. Kwa mzigo atakaonunua atauprocess nchini. Hiyo ndio ambayo tunaitamani zaidi kuliko kuexport raw cash. Tunataka zote ziwe processed nchini. Tukiprocess hapa nchini, faida zake ni nyingi, tumezieleza mara kadhaa. Ajira itakuwa hapa ndani, lakini pia value ya zao lenyewe itaongezeka na watu wataanza kujua kwamba kumbe hata huko Tanzania nako, sababu saizi wanajua India processed cash zinatoka India, kumbe zinatoka Tanzania. Tunataka zitoke zikiwa zimekuwa processed Tanzania, ili tu send message kwamba korosho zinatoka Tanzania.